Na mtazamaji wa Global TV, tupo na Daudi Michael almaarufu kama Duma, ambaye ndiye muhusika ama ndiye aliyeitisha audition hii kwa ajili ya filamu yake. Bwana brother, mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu sana.
Kwema kwema.
Ya, Mungu ni mwema.
Na unaionaje audition ya watu wamejitokeza hivyo, unaonaje mwamko wa watu wenye audition yako?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa tofauti na nilivyotarajia. Mwamko umekuwa mkubwa sana na furaha yangu kuona vijana wenzangu wanakuja kuonyesha vipaji vyao. Lakini pia kubwa kuliko yote, media imekuwa wengi, mmekuja kunisupport. Much respect kwenu wote. Yeah.
Hii ni kazi yako ya ngapi ambayo unaita audition?
Kwa audition sijawahi kufanyaga hata siku moja. Filamu zangu nyingi naita wale watu ambao nawaona sehemu tofauti tofauti nafanya nao, lakini sijawahi kufanya audition.
Ni kipi hasa kimekupelekea wewe kufanya audition? Kwa nini kutumia system yako ile ile ya zamani ya kuchukua mtu ambaye unafahamu ana uwezo huu, anaweza kukaa hapa ukamweka kwenye filamu mpaka umeita audition?
Kikubwa zaidi kwa matakwa ya watu, mahitaji ya watu yamekuwa mengi sana, hasa wasanii wapo wengi sana na wamekosa platform. Na watu wana vipaji lakini hawana sehemu ya wao kuonyesha vipaji vyao. Lakini ukiangalia DM zinakuwa nyingi, watu wana vipaji, anaomba huyu, anaomba yule. Kwa lakini nikasema hawa njia ya kuwasaidia sio kuwasaidia tena kwa staili ile ambayo nilikuwa natumia zamani, kumpigia simu mtu, kumfanyia audition wakiwa wawili au watatu. Nikasema no. Mbona nilikofikia hapa nina uwezo wa kufanya hii audition kubwa nchi nzima, au watu wakaja, lakini pia watu kama nataka kuwasaidia kweli nisiwachaje hata shilingi 10. Hapo napona form bure, kila kitu ni bure. Hizi zote unazoona hapa, crew nzima hii, kila kitu, majaji, gharama zangu mimi. Lengo yule mwenye kipaji aweze kupata nafasi. Mimi naamini hili linalofanya leo linaenda kufungua njia na ndoto za watu kufikia.
Okay, waigizaji wapo wengi sana hapa Tanzania nzima na hii ni Dar es Salaam peke yake, na audition yako inafanyika hapa Dar es Salaam. Una mpango gani wa kwenda mikoani kutafuta vipaji, kwa sababu mikoani napo kuna vipaji mzee?
Ya, hiyo program ilikuwepo, lakini tumeangalia muda tuliokuwa nao na program, lakini program ambayo naambia kwa tumeomba tutangaze siku 10 kabla ya tukio, ili kama mtu atoka mkoani, hakuna mtu anaweza kwenda kutoka mkoa wote ndani ya Tanzania akasafiri ndani ya siku 10. Na kama mtu ana kitu, si mbaya mtu akaja kufanya audition. Lakini pia nimemtolea gharama ya yeye kununua fomu, aje fomu kila kitu kwangu. Kwa lengo langu ni kuona watu wa nchi nzima. Lakini pia leo hapa watu wa mikoani wapo wengi sana. Sana sana sana. Kwa sababu simu ambazo zilikuwa zinapigwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi naamini watu wengi wa mikoani wana nia na wana vipaji wamekuja hapa leo.
Watu waliojitokeza ni wengi sana, ni zaidi ya 100, ni zaidi ya 200. Lakini wewe unahitaji watu wangapi hasa labda?
Wasanii nahitaji ni wengi zaidi ya 70 au 80, kwa sababu tayari mpaka hao nawatafuta tayari najua wanaenda kufanya kazi gani. Umeelewa vizuri?
Okay. Kwa sasa soko la filamu bro inaonekana kidogo kuyumba. Wewe unadhani sababu hasa ni nini?
No, of course kwa kuyumba kwa soko kufanya mimi nisiendelee kufanya filamu, kwa sababu filamu ni maisha yangu. Umeelewa vizuri? Sema ambayo imeyumba naamini hata ikirekebishwa inikute mimi nipo ndani ya game. Tofauti sitaki kuonekana kumeyumba afu mimi nitoke nikae pembeni. No.
Okay, hapo ulipoyumba unadhani sababu ya kuyumbisha iliyosababisha mpaka soko linayumba ni ipi?
Uzuri filamu inatengenezwa na vitu vingi sana. Kwa ni vitu vingi sana mpaka uwe deep unaweza kuvieleza, kuvifahamu zaidi. Mimi singependa kuviongelea sana hivyo, ni napenda kufungua milango na nia ya watu kufikia malengo yao. Basi.
Kwa sasa kwenye tasnia ya filamu kuna bodi ya filamu, kuna BASATA, kuna COSOTA ambao wanahusika na copyright, vile vile kuna shirikisho la filamu na kuna vyama vya waigizaji. Unadhani hivi vyote mashirika haya hizi asasi zina mchango gani, zina umuhimu gani katika film industry ya kwetu Tanzania hapo?
Yeah, of course mimi sija base sana kuna hivyo, lakini nafahamu umuhimu wake, lakini na vyote tunavyoviona mimi vinanitambua na kisheria nimejisajili pia. Mimi si BASATA, nipo COSOTA na Kibiliki na vyama vya chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni natambulika, chama cha waigizaji taifa natambulika. Kwa hiyo msifanye vitu kiujanja ujanja. Lakini pia nimesahau kuambia kwa hao wasanii ambao unaona leo watapigiwa simu siku ya Jumanne na Jumatatu kwa wale ambao wamepita, na baada ya hapo watafanya kikao na rehearsal, lakini pia lengo ni kwenda kufanya filamu kwenye wilaya ya Kisarawe kwa Mheshimiwa JOKATE. Program zote ziko sawa kabisa. Yeah.
Okay. Wasanii wengi sasa hivi hasa wale wa zamani ambao walikuwa wakifanya tamthilia wakaja kwenye movie, nowadays wanarudi kwenye tamthilia.
Do you think kwamba tamthilia inalipa sana kuliko movie, that's why wanarudi huko?
Zote zinalipa, ila tamthilia ya zamani watu walikuwa walipwi. Huo ndio ukweli. So this time tamthilia inalipa. Kwa hiyo tamthilia mtu akifanya na movie kipato kinaongezeka.
Umepatia umaarufu wako kutoka kwenye Siri ya Mtungi, moja tamthilia bora kabisa hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Una mpango gani wa kutengeneza tamthilia, kwa sababu sasa hivi ushakuwa na jina, ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu. Una mpango gani wa kutengeneza tamthilia yako na wewe?
Ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kutengeneza familia yangu mpya. Hii inayotengeneza leo ni familia yangu mpya. Naamini hii nitaweza kukaa nayo vizuri baada ya kumaliza filamu. Hizi filamu ambazo tunaweza kufanya Kisarawe kwa Mheshimiwa Jokate ni sehemu ya wao kujipima au kuwapima uwezo wao kuigiza. Baada ya hapo tutakaa chini, tutajadiliana kwa pamoja tufanye tamthilia kwa njia ipi.
Mheshimiwa Jokate ana mchango gani? Maanake umeenda kufanya Kisarawe pale. Je, ana mchango wowote kwako kwenye ile ambalo unaenda kulifanya?
Yeah, of course tulikaa tukaongelea na mchango mkubwa sana wa mawazo, kwa sababu mimi siamini sana kwenye pesa sana kama kuna mawazo bora. So ana mchango wa mawazo, lakini pia tukiwa Kisarawe tutakuwa tupo kwenye mikono salama. Jokate anafahamu changamoto za uigizaji, kwa nitapohitaji chochote Jokate yupo lazima kunisaidia.
Yeye mwigizaji pia, ufikiri kumshirikisha naye kwenye filamu yako?
No, labda kwa sababu ya uzuri mimi nafurahi kwa Jokate kabla hajakuwa mheshimiwa nishafanya naye kazi kama mbili au tatu. Kwa mimi naamini kwa sasa, kwa sababu cheo akimruhusu tu kuigiza, lakini anatamani kuigiza. Kama akipendelea tukiwa Kisarawe tutafanya naye.
Tumalizie, hebu unazungumziaje changamoto za game kwa sasa?
Katika maisha hakuna sehemu ambayo inakosa changamoto. Na ukiona unafanya kitu hakina changamoto usifanye mzee. Mimi napenda sana kufanya kitu ambacho ndani yake kuna changamoto.
Kwa sasa ukijitoa wewe, naamini wewe ni mwigizaji mkubwa, ni mwigizaji maarufu sana, mwigizaji mwenye uwezo mkubwa sana. Ukijitoa wewe, unadhani ni nani mwingine ambaye ana uwezo mzuri kama wa kwako?
No, mimi napenda sana kuangalia sana vizazi vipya vinavyokuja. Kwa hiyo singependa sana kuwazungumzia watu tayari washafanya ya kwao. Bora niwazungumzia hawa wachanga. Mdomo wangu, maneno yangu atakuwa chachu kwao kufikia malengo. Baada ya kumaliza audition, si ndio? Tutawaita tena sehemu tutakuwa wapi, kama tutakuwa nao, kila mtu amsikia akisema na utajua kwa nini tumemchagua fulani na fulani.
Okay, kwa kumalizia bro, kuna filamu imechukua tuzo Marekani, inaitwa Sema. Unaizungumziaje ama unazungumziaje mwandishi, mtunzi au mtayarishaji wa ile filamu, unamzungumziaje?
Namzungumzia vizuri Timothy ni mdogo wangu. Yeah, amefanya kitu kizuri na hongera kwake. Yeah, kitu kizuri sana. Tuwazidi kutangaza nchi yetu kwenye upande wa filamu.
Naitwa Happy Mwesi kwa jina sana Kidoti.
Kidoti. Naona mimi naona Kidoti. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kushiriki kwenye audition ya kutafuta waigizaji, sio? Unaionaje audition kwa ujumla?
Yani sijui hata nielezeje kwa sababu kwanza hichi kitu yani ndo mara ya kwanza ni kuitu, yani kufanya, yani kushiriki kitu kama hichi ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo niseme tu yani sijui naiona tu ipo vizuri.
Wakati uko pale jukwani unafanyia audition, ulikuwa unajihisi vipi yani?
Ni kama kihofu fulani hivi na yani kama ni mara ya kwanza, kwa hiyo hofu tu kidogo na yenyewe.
Ni jaji yupi ambaye ulikuwa una hofu naye sana?
Amna pale ambaye kusema yani nilikuwa namuogopa nini? Amna. Amna.
Okay, nini matarajio yako baada ya audition? Je, unaweza ukapita?
Siku zote mtu amna mtu anajiombea mabaya. Na naweza kusema sina mwacha tu Mwenyezi Mungu. Lakini sijaona kama nimefanya kitu kibaya kwamba nikakwama. Vile vile siwezi kusema.
Kwa una uhakika na performance yako, sio? Okay, nashukuru, asante. Na nite DR7 Daudi R Kilondo jina la kwenye ID. Until next time. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.